Kuingia bure inategemeana sawa ambao wanaingia bure wanaenda kutimiza ule wajibu wa mchezaji nambari 12. Yaani yule mchezaji nambari 12 hiyo jezi wanaenda kuivaa ndio shabiki sasa.
Ambaye ndio shabiki sasa.
Maana yake kushangilia kwa sababu kuna mechi hapa zimepita watu waliambiwa bure lakini uwanja bado ulikuwa mweupe.
Ambao wajibu wake ni kushangilia, eh? Okay.
Ndio.
Yawezekana labda matokeo ya mchezo uliopita labda yanaweza kawa kidogo labda yakachagiza chagiza labda watu kwenda kujitokeza kwenye mchezo wenyewe, lakini kikubwa zaidi wachezaji wanahitaji sana sapoti ya mchezaji nambari 12, ndio maana imewekwa bayana kwamba itakuwa ni bure, lakini si mechi nyepesi.
Yeah. Hii mechi.
Hii mechi ni ngumu kwa namna ambayo kwa kile ambacho sisi tunakihitaji. Unajua kwenye mechi ambayo unahitaji ushindi, yani kwenye akili yako ni ushindi ushindi ushindi, maana kuna muda unavyozidi kwenda kama upati kamba unakuwa unacheza kwa pressure. Guinea wao wanahitaji sare tu kwenye mchezo wa siku ya leo, lakini Guinea tunaizungumzia Guinea ambayo kwenye terms ya mchezaji mmoja mmoja ukikompea na Taifa Stars ni tofauti kabisa, kwa sababu wenzetu hata kwenye viwango vya ubora wa soka duniani wapo nafasi ya 78, Tanzania tupo nafasi ya 112. Ukienda pale wachezaji wa Guinea labda ambao wanacheza kwenye bara la Afrika unawamulika kwa tochi, ndio utakutana labda golini na Pini Pini Kamara golikipa wa klabu ya Simba, lakini mwisho wa siku labda ukienda kwenye eneo lao ambalo ndio linakuwa linawapatia wao matumaini makubwa kwenye eneo la kiungo, na kuta wachezaji wao wengi wanacheza nje ya mipaka ya taifa lao, cheza kwenye ligi kubwa kubwa, German Bundesliga, cheza PAOK, lakini pia mtu ambaye wanamtegemea zaidi anacheza Borussia Dortmund ambaye kwenye mabao ambayo amefunga hadi hivi sasa Guinea kunako kampeni ya kuisaka tiketi ya kwenda kwenye finali za michuano ya AFCON kwenye mabao 9 yeye amefunga mabao 6.
Nyama kabisa huyu bwana.
Kibaba ambacho watu wengi wanaamini kwamba leo hii Sehu ambapo atakuwa anatema mate basi Ibrahim Bacca yani kwamba leo hii watu moja ya bato ambao wanaisubiri ni ya huyu mshikaji ambaye anacheza Borussia Dortmund, man to man yake na Ibrahim Bacca itakuwaje?
Yupo. Ibrahim Bacca ndo kakabidhiwa lile jukumu.
Watanzania sasa hivi kamanda huyu hapa ndo unyoke naye.
Huyu. Ndio.
Guinea wamefunga mabao 9, wamefungwa mabao 4. Ukienda Tanzania kwenye magoli ya kufunga na kufungwa uwiano ni sawa, hakuna advantage yoyote. Kwa hiyo kifupi Guinea wanafunga lakini wanafungika. Shida inapokuja, yani shida ambayo inakuja Tanzania, moja issue ambayo inatukabili kubwa sana ni kwenye tabia ya uwanja wa nyumbani. Kwenye mechi mbili ambazo tumecheza kwenye uwanja wa nyumbani kwenye kampeni ya kutafuta tiketi ya kwenda AFCON 2025 hatujafanikiwa kufunga bao kwenye uwanja wa nyumbani mbele ya Ethiopia bila bila. DR Congo katukamua tukiwa nyumbani mchana kweupe. Kipi sasa ambacho kinahitajika leo hii? Inategemea na Hemedi Suleimani Morocco, yeye anaenda kuapproach vipi game yake, kwamba vijana wake anaenda kuandaa vipi. Chochote kinawezekana, lakini kama Stars inahitaji kushinda, inahitaji pia kuwa sahihi sana kwenye matendo. Yaani kama Guinea watakuwa wanakimbia labda 100% wewe inabidi uende mara mbili zaidi yao. Ila kwenye mpira wa miguu chochote,
Kinaweza kikatokea. Unaipa nafasi Taifa Stars moja kwa moja.
maneno haya si mageni jijini, labda kwa wageni wa mji. Hiyo itakuwa saa 10 kamili jioni kuna dimba la Mkapa.
Leo.
Yaani kizalendo tunatoboa.
Sasa mpira huwa hautaki kizalendo.
Kizalendo. Uzalendo muhimu.
Mpira huwa hautaki uzalendo.
Yaani kwa heshima ya mpira wa miguu Tanzania anaweza akashinda.
Kwa heshima ya mpira wa miguu.
Kwa heshima ya mpira kwa sababu yashatokea mambo mengi sana kwenye mpira wa miguu.
Kwenye mpira wa miguu.
Yaani Ghana huyu ambaye alikuwa na kizazi bora kuanzia mwaka 1957 haipo kwenye AFCON ya 2025.
Kwa hiyo hata sisi tusipokuwepo sawa tu.
Yaani hayupo, it means kwamba anakaziwa na mtu kama Sudan. Kwa nini Tanzania ashinde kumkazia Guinea? Na Guinea sisi tumecheza naye mechi mbili. Mechi moja AFCON ya 2021 tulienda sare ya 2-2. Mechi iliyopita tumemkanda, japo ilikuwa neutral ground.
Ground. Wakati tunamkanda kibaba cha Dortmund kikwepo.
Akikuwepo. Kwa hiyo tunatakia kila la heri timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kuelekea shughuli yao. Lakini kubwa usikate tamaa.
Shughuli yao shughuli yetu.
Unaona mambo hayo?